Malikia, unaendeleaje na hali yako?
Naendelea vizuri,
Niambie, kuna habari gani huko? Maana hujanihitaji kabisa tangu nimekuacha na yule kijana.
hakuna kibaya chochote, lakini kwa sasa sikai kwenye ile familia.
Kwa nini Malikia? Au yule kijana atakuwa amekufukuza? Na kama kafanya hivyo, nende mara moja nikamlazimisha.
Hapana, hajanifukuza, bali mimi nimeamua awe kama rafiki yangu, niwe naenda kwake kama mtoto wa jirani tu. Na nimefanya hivyo kwa sababu yule kijana kwa sasa anapitia wakati mgumu sana. Ningemlazimisha nibaki kwake, asingeweza kunipokea kwa mapenzi. Nimeona niwe rafiki yake ili niweze kumfariji kwa kipindi hiki.
Maamuzi yako ni amri kwangu, kwa hivyo siwezi kupingana na chochote ulichokiamua. Lakini najiuliza, akija kufahamu kama wewe ndio yule mtoto wa kwanza, anaweza akachukua maamuzi gani juu yako?
Najua ninachokifanya, na likitokea hilo nitajua hapo hapo nitafanyaje.
Nakutakia mema Malikia wangu, na nipo pamoja na wewe, na sitokubali baya lolote likukute.
Rafiki yangu, mbona umechelewa kuamka?
Ehe, rafiki yangu Kasuku, mbona umewahi sana kuja leo? Wakati jana uliniambia kwamba ukimaliza mambo yako ndo utakuja. Unataka kuniambia ushamaliza mambo yako?
Ndiyo, nimemaliza.
Ehe, ulikuwa unafanyaje hapo?
Nilikuwa nacheza mdako kwa sababu wewe umeshafika na haina haja tena.
Ndio maana nakupenda sana, kwa sababu unapenda sana kunisikiliza wakati nazungumza. Wewe ni rafiki mzuri sana kwangu.
Hivi leo ulikuwa unataka kukutana na rafiki yako Samundu?
Hapana, sijakubaliana kuonana na Samundu leo.
Basi uko hapa na anachungulia. We Samundu, njoo hapa, acha kuchungulia.
Mtoto macho yake makengeza nini? Amenionaje? Shida sio kuniona, amenitaja hadi jina. Ah! Hili swala sio kweli. Hapa kuna namna. Mtoto atakuwa jini huyu. Ydon si kawaida yake kutembea na majini. Ah! Sema ndo njaa tu, pesa anacho nataka kumpeleka kihoro mie. Inabidi nilifikishe mtaani hili swala. Na hii kazi ya Nachi ikiwa ngumu, mimi na mikono, la sivyo nitaenda mavumbini.
Una uhakika umemwona Samundu hapa? Sasa kwa nini achungulie? Lakini achana naye.
Labda kuna jambo muhimu anataka akwambie.
Samundu ana jambo gani la umuhimu? Samundu unajua ni mbea sana. Pengine kaja kutafuta umbea mpya hapa. Kwa hiyo achana naye, sawa? Niambie, leo na jambo gani?
Ah, shemeji yangu, naona nasapuka tu kwa raha zako.
Karibu.
Haya, una baya. Mimi bwana sivui viatu bwana.
Bila shaka hapa umekuja kuniletea taarifa kamili.
Ah, hamna kamili wala kasoro. Ubaya ubaya tu. Mimi bwana shemeji yangu nimekuja kugundua yule mtoto anaishi na Ydon. Yule anaweza akawa jini yule.
Kivipi yani?
Kivipi? Kwa sababu yule mtoto ana mambo fulani ya ajabu ajabu ambayo ni tofauti na sisi binadamu tunayoishi. Kwanza ana machale sio machale, yaani haeleweki yani. Ila usio na wasiwasi shemeji yangu.
Mimi naenda na mfumo wa 352 nashambulia. Yaani usiwe na wasiwasi kabisa na majeshi yangu hayo.
Yaani Shem, swala nakupa wewe unasema tena habari za majeshi. Nikajua hapa umekuja kuniletea taarifa kamili, unanipa habari nusu nusu. Sasa ndo nini hivi?
Wewe usiwe na wasiwasi shemeji yangu. Kwani shida nini? Kazi umempa profesa hapa. Kazi umempa wakili. Kazi umempa meneja mkuu. Mimi ndo Samundu Santana bwana. Ukisikia mwingine photocopy. Na nikwambie kabisa, kazi yako umeniahidi hela, lakini hela yako naona haina umuhimu kwangu kuhusu hili swala hili. Naanza hili swala nikalikamilisha na hela yako isikudai. Hili swala limenikalia hapa. Lazima nijue Ydon yule mtoto kampata wapi.
Shem, kwani usingekuwa unaniletea tu taarifa kamili hivyo nusu nusu mimi nashindwa sasa nielewe, sasa nitaelewaje wakati unaniletea taarifa nusu nusu?
Wewe utaelewa tu. Nikutoe hofu. Mimi ndo Samundu bwana. Kwanza tusiongee sana shemeji yangu. Fanya mazingira ya msosi basi, njaa inaniuma kichizi yani.
Hapa kuanzia asubuhi sijapika. Na peruzi peruzi nimalize nikachukue vichipsi mwana ndambue.
Yaani shemeji yangu wewe, nina bahati mbaya sana na wewe yani. Kule kwako kawaida umeninyima chakula. Hapa kwenu vile vile unanikataa. Eti unasema unaenda kununua chips. Mnaambiwa na dokta hizo chips sio nzuri hizo. Mbona mnazing'ang'ania? Haya, ngoja niondoke zangu. Jambo lako nalitaka kwa umuhimu. Alafu chakula hutaki kunipa. Aha! Nimekumbuka. Ukimuona Kani Star, mwambie nione kama kituo cha polisi. Samundu ana ujamaa na wewe akikuona. Haiwezekani mimi kalizungushe kumtafutie chumba, alafu aniletee mieusho. Kwa hiyo ukimuona Kani, mwambie nipitie mbali.
Huyu Samundu hata simuelewi. Anaweza akapata taarifa afu akashindwa kuja kuniambia. Hapa cha kufanya nikamtafute mganga wangu anipe taarifa zote, aniambie kiundani vizuri.
Karibu.
Asante sana.
Nikusaidie nini?
Samahani, tunaweza kuzungumzia ndani?
Haina shida, pita ndani. Karibu sana.
Asante sana. Samahani, kuna kitu nahitaji kujua kutoka kwako.
Hakuna shida. Unaweza kuniambia. Kwa sababu mimi ni kijana mwenzio. Kwa hiyo tunapaswa na kusaidiana sisi vijana. Inaweza sio kifedha, lakini hata kwa mawazo pia naweza nikakusaidia.
Ni kweli, lakini sio swala la kifedha na wala ushauri, ila nijue mpenzi wako wa zamani Janet.
Unamfahamu Janet?
Yeah, Janet ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako au alikuwa rafiki yako?
Ah, samahani bwana, nilikosea. Ni kweli alikuwa rafiki yangu na pia nilikuwa mteja wake sana.
Kwa hiyo unataka kujua nini kutoka kwangu?
Hivi Janet alikuwa ni mwanamke wa aina gani kwako? Na ni kitu gani ambacho kilisababisha Janet akafikwa na umauti? Na kuuliza hivyo kwa sababu nilipata taarifa zake juu juu tu, na kila mtu ambaye namuuliza ananipa majibu ambayo hayajajitosheleza.
Hakuna chochote kile ambacho kimempata Janet Zaidi ya ugonjwa wa moyo ambayo ndio umesababisha umauti wake.
Ninachokifahamu, Janet hajawahi kuwa na ugonjwa wa moyo. Pengine umesababisha wewe. Unakubaliana na hilo?
Hivi wewe ni nani? Na umetokea wapi? Mbona unakuja na kuniuliza maswali ambayo yanatunisha vidonda vyangu?
Yaani kama ungekuwa unajali hivyo vidonda, usingeweza kumuumiza Janet kwa kutembea na dada yake. Na ulivyokuwa mbaya sasa, ukamtumia na watu wakambaka Janet na kumuua.
Nisikilize kaka. Hivi kwa jinsi ambavyo mimi unaniona hivi, nina uwezo wa kuua mtu? Naomba usiniharibie wadhifa wangu. Please.
Nisikilize na wewe kaka, usijifiche kwenye ngozi ya kondoo ili hali wewe ni chui. Sasa basi, ukweli utaenda kutambulika na utausema wewe mwenyewe. Tumeelewana? Kwa leo niishie tu hapa, ila nitakuja tena siku nyingine.
Uko wapi? Nataka kuonana na wewe.
Sikia mwanakamu, nikwambie, mimi nimekuja hapa kwako sio kama nakushobokea sana. Nimekuja hapa kwako sababu ya swala la Ydon.
Samundu, kama utakumbuka vizuri mara mwisho wewe ndio mtu ambaye ulitukataa kwenye kona kule ujue. Baada ya matatizo yote kutokea, ukatukataa pale pale ukatuacha, au mimi sitaki tena urafiki na nyinyi, sitaki undugu na nyinyi. Naondoka, msinifuatilie nisiwafuatefate. Sasa hivi swala la Ydon ni la kuuma nini?
Sawa, mimi najua nimewakataa na shobo la nyinyi mimi sitaki. Ila swala la Ydon la sasa hivi linasikitisha kweli kweli. Ninavyokuambia leo sasa hivi nimetoka kwake, nimekuta na mtoto anaishi naye. Na majirani wanasema na mtoto anakula hadi kilo 2 za wali peke yake. Cha kushangaza sasa, kilichonishangaza mwanakamu, nimefika pale kwa Ydon, nimechungulia hivi, ndo namkuta anaongea naye. Nimemwangalia kwa umakini sana ule mtoto. Ana kovu hapa. Kana bandili kweli kweli ule mtoto. Hajaniona mtu, lakini cha kushangaza kaniona. Yeye mtoto kanitaja jina langu. Sasa hapo tuna mashaka naye ule mtoto anaishi naye, usikute sio binadamu.
Samundu, usitaki kunivuruga ujue. Ydon aliniambia kamuokota mtoto mdogodogo. Huyo mtoto mdogodogo anatoa wapi nguvu za kutaja wewe jina? Mtoto mdogodogo huyo anakulaje kilo 2? Sasa kati ya wewe na Ydon nani anavurugwa hapo? Sasa nisikilize. Tangu litokee tukio mara mwisho pale, mimi sikufanikiwa kuonana na Ydon wala sikufanikiwa kufika nyumbani kwake. Na hapa unavyoona ndo nilikuwa najiandaa niende zangu kwake nikamcheki nijue nini kinachoendelea.
Ehe. Sasa hapo ndo umekuja kwenye pointi bwana Kamu. Ukishaenda kwa Ydon na kuomba umchunguze vizuri sana au muulize maswali tupate kujua ule mtoto kampata wapi. Au alikuwa na mwanamke nje sisi hatujajua shikaji zake. Hiyo itapendeza. Na ukishaujua ukweli, naomba unifikishie mimi taarifa Samundu. Usimfikishie mtu yoyote. Sawa?
Yaani wewe ndo pikipiki posta la mtaa hapa ambao unakusanya taarifa za watu alafu unaenda kuzigawanya huko mtaani ovyo ovyo. Leo hii tena na mimi nitoke niende kwa Ydon nikakokote taarifa nikuletee wewe ili uendelee kuzitawanya taarifa za mwanetu, au sio? Tuendelee kumchoma Ydon, si ndivyo? Wewe una maneno mwanangu.
Nipe basi hata maji ya kunywa basi. Yaani huyu jamaa analinga kweli. Na kodi yako imebaki mwezi mmoja hapo. Kazi unayo.
Inakuwaje mzee?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Fresh.
Shwari. Karibu.
Asante. Vipi mguu wa kutoka?
Mimi nilikuwa naingia ndani kupumzika kidogo.
Vipi mwanangu?
Kaka, unajua wakati natoka zangu nyumbani kuja huku, Samundu kaja nyumbani kwangu. Ushafahamu? Ila sasa kuna vitu vingi kaniambia vya kunivuruga. Yaani mpaka nikashindwa kumuelewa. Huyu mtoto unayekaa naye mtoto gani kwani? Maana Samundu ananiambia mtoto unayekaa naye wewe anakula kilo 2. Huyo mtoto majirani wote wanamjua hapa mtaani. Mtoto sijui Samundu kaja hapa kamtaja jina Samundu, sio kaelezea vitu gani? Navurugika.
Ina maana Samundu akamwambia haya yote?
Hey.
Unajua Samundu ni mzee wa kuongeza sana chumvi. Ni kweli kuna mtoto huwa anakujaga hapa, lakini tabia yake kubwa ni kuzungumza sana mpaka nikampa jina anaitwa Kasuku. Lakini habari za kula kula sio kweli. Kiukweli huyo mtoto huwa anashinda naye hapa, lakini haishi hapa. Na sasa hivi unajua ameondoka. Ungewahi ungemkuta.
Ina maana mtoto aliyemwokota na huyu sasa hivi ni tofauti au?
Kaka, ni wawili tofauti. Yule wa mwanzo ni mtoto wa kijini, lakini huyo sasa hivi ni mtoto wa kibinadamu, na nilimsaidia hapa kwa sababu alikuwa anataka kuchukua na jini. Na hapo ndipo ulipojengea urafiki kati yangu mimi na yeye.
Ha, mtihani. Anyway, tangu mara mwisho mwanangu ilitokea kutokea, hatukuonana mimi na wewe, hatukuwasiliana tena kwa simu. Unajua nilikuwa nimekaa roho juu mpaka jana nimewaza peke yangu kwamba hivi nini kimetokea kwa ndugu yangu. Sasa ndo imebidi je nikucheki. Kilijili nini kwa shemeji? Maana hukunipa update yoyote ndugu yangu.
Of course kaka. Kiukweli nimevurugika sana kwa kitendo alichonifanyia mke wangu. Nimemkuta akifanya ushirikina nyumbani kwangu. Ni jambo ambalo limenivunja sana moyo. Na hiyo ndo sababu ilionipelekea mpaka mimi kujenga urafiki na yule mtoto. Kwa kweli Kasuku amekuwa akinisaulisha sana matatizo yangu. Kaka, yule mwanamke nimemfukuza, na sababu ya kumfukuza ni huu ushirikina ambao ananifanyia. Kiukweli hata wewe ungeweza kuvumilia kaka. Nimemwambia aende nyumbani kwao. Akili yangu ikishakaa vizuri basi nitamwambia arudi hapa. Lakini kwa sasa aniache kwanza.
Kaka, speaking of me, no comment. Kwa hili mzee, hili kubwa sana. Yaani siwezi kutia neno lolote kwenye ndoa. Japokuwa kwamba shemeji kazingua sana. Unajua hata dini inamkataza mwanamke ambaye hatulii kwenye ndoa yake na mwanamke mshirikina. Kusema kweli hapo shemeji kazingua. Anyway, usivurugike. Hebu tutoke kwanza tuende tuka refresh one time.
Fresh, japokuwa nilikuwa nataka nikapumzike, ila sio mbaya tukatoka pamoja. Lakini angekuwepo rafiki yangu Kasuku, ningefurahia sana kumuona kwa sababu ni mtoto mcheshi sana. Hii safari tungeenda wote unajua. Okay, ngoja nifunge mlango. Hey, Kasuku. Hapa ndo nyumbani kwenu?
Hapana, nipo tu kwenye mizunguko yangu.
Alafu wewe hiyo tabia yako hiyo. Kama umemsikia huyu mtoto, eti yupo kwenye mzunguko yake. Huyu ndo rafiki yangu Kasuku. Ana maneno sana. Ehe, Kasuku. Umemwona huyu? Huyu ni rafiki yangu. Anaitwa Kamu. Sawa?
Huyu rafiki yako anaonekana anapenda sana wanawake, na hiyo tabia yako sio nzuri. Ukiendelea nayo itakuja siku kutokea puani. Rafiki yangu, bye, mimi naondoka, naenda kwenye mizunguko yangu.
Wa mzee. Kweli nimeamini tabia jifichi. Tazama mtoto mdogo tukagundua tabia yako. Hebu acha hizo tabia ndugu yangu.
Ydon. Sura ya huyu mtoto si ngeni machoni kwangu. Huyu mtoto mimi nimeshawahi kumuota mwanangu. Na siku ambayo mimi namuota huyu mtoto alikuwa akaniambia maneno hayo hayo kama uliyosikia hapo. Hajaacha hata neno moja.
Sasa napata picha kaka. Kuna uwezekano mkubwa kabisa huyu mtoto kuna siku alishai kukuona. Katika mihangaiko yako ya kufukuzia fukuzia wanawake kakufumania. Ndio maana kayaongea haya. Mimi mwenyewe nataka nishangae kajuaje haya yote?
Kaka hamna. Mimi mambo yangu huwa nafanya kwa usiri mkubwa sana. Huwa nazingatia kwamba nisifanye jambo ambalo lika affect jamii, hususan watoto kama hivi. Sasa ndio maana naona ajabu juu mtoto kama huyu kuniambia maneno kama haya, na ni mara ya pili leo.
Okay, anyway. Achana na macho ya watu, achana na mambo yote hayo unayozungumza. Cha msingi zingatia alichokwambia. Kila alichokwambia kaongea point yule mtoto.
Hebu zingatia, hebu achana na mambo ya wanawake wanawake, sio mazuri. Utakuja kufa na magonjwa bure, sawa?
Ah! Ah! Wewe si mtoto wa Ydon wewe. Kumbe mtoto ni jini kweli?
Ndiyo, mimi ni jini, na ukisubutu kumwambia mtu yoyote nitakufanya bubu milele.
Ah, hapana, siwezi kusema kwa mtu yoyote.
Sawa, na ukijaribu kusema ulimi wako utakuwa jiwe na hakuna atakaye kusaidia.
Ah! Mama yangu, sababu nimejichanganya. Ah!